Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu leo tarehe 16 Septemba 2024. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Bi Nenelwa Mwihambi ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kabla ya uteuzi huu, Bi Mwihambi alikuwa katibu wa Bunge. Na wa pili ni Bwana Baraka Ildefonse Leonard ameteuliwa kuwa katibu wa Bunge, na Bwana Leonard anachukua nafasi ya Bi Mwihambi ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Viongozi walioteuliwa wataapishwa tarehe 19 Septemba 2024 saa 9 alasiri Ikulu Dar es Salaam. Imesainiwa na Sharifa Nyanga, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa zaidi.